I'm happy
Nina furaha
to see you in the house of God.
kukuona katika nyumba ya Mungu.
Being in the house of God
Kuwa katika nyumba ya Mungu
is accepting God's invitation.
ni kukubali mwaliko wa Mungu.
Remember, it takes His Spirit
Kumbuka, inachukua roho yake
us to be in His house.
sisi kuwepo katika nyumba yake.
It takes His Spirit
Inachukua roho yake
us to be in His house.
sisi kuwepo katika nyumba yake.
So nobody can come in the house of God with your own strength.
Kwa hakuna hata mmoja anaweza kuja kwenye nyumba ya Mungu kwa nguvu zake mwenyewe.
All of us, we attain in His house.
Sisi wote tunaingia kwenye nyumba yake
It's because of the power of the Holy Spirit.
ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
That's why
Ndio maana
it's our duty every day
ni wajibu wetu kila siku
to give Him thanks.
kumrudishia shukrani,
Whether we are right or wrong,
tuwe tuko sahihi ama tumekosea,
but it's a great favor
lakini kibali kikubwa
us to be in His house.
kwa sisi kuwepo katika nyumba yake.
Others, they tried it better they can,
Wengine walijaribu kwa kadri walivyoweza,
but they fail.
lakini walishindwa.
They are not with us here.
Hawapo pamoja nasi hapa.
Why me and you?
Kwa nini mimi na wewe?
Why me and you?
Kwa nini mimi na wewe?
It's not because we are more special more than others.
Sio kwa sababu sisi ni wa kipekee sana kuliko wengine.
No.
Hapana.
Even us, the lot of sin we commit
Hata sisi kuna dhambi nyingi ambazo tumefanya
through our mind,
kupitia fahamu zetu,
through thinking about life.
kupitia kufikiri kwa habari ya maisha.
Why me this?
Kwa nini mimi iko hivi?
Why that one has this?
Kwa nini huyu ana hiki
I don't have.
na mimi sina?
So a lot of questions.
Kwa maswali mengi,
So there are a lot of sins we are committing through thinking.
kwa kuna dhambi nyingi ambazo tunafanya kwa njia ya kufikiri.
When we see our neighbor,
Tunapoona majirani zetu wanafanikiwa, lakini sisi hatufanikiwi.
they succeed, but us, we don't succeed. So we complain a lot.
Kwa tunalalamika sana.
But remember one thing.
Lakini kumbuka jambo moja,
Even if your neighbor,
hata kama jirani yako
he's a successful person,
ni mtu aliyefanikiwa,
he cannot be more favored more than you.
hawezi kuwa na kibali zaidi kuliko wewe.
Why?
Kwa nini?
Him did not come to church.
Kwa sababu yeye hajafika kanisani, lakini wewe uko kanisani.
But you are in the church. Having the wealth
Kuwa na utajiri
and the things of this world
na vitu vya dunia hii
and the missing to come to church
na kukosekana kufika kanisani ni hatari.
is a danger. A true life
Maisha ya kweli
is all about
ni yote katika
being close to God.
kuwa karibu na Mungu.
Being close to God
Kuwa karibu na Mungu
is making you to have assurance
kuna kufanya uwe na uhakika
to see heaven.
wa kuiona mbingu.
Because those who are not close to God,
Kwa sababu wote ambao hawako karibu na Mungu,
there is no way they can have assurance of seeing heaven.
hakuna namna akaona uhakika wa kuiona mbingu.
That's why I say, be thankful.
Ndio maana akasema uwe na shukrani
Just God to send His Spirit
kwa Mungu kumtuma Roho wake
to pick you
kukuchagua wewe kuja kanisani.
to go to church. You know, as a human being, we think to be favored before God
Unajua sisi kama wanadamu tunafikiri kuwa na kibali mbele za Mungu
is to have the things of the world.
ni kuwa na vitu vya dunia hii.
No.
Hapana.
To be favored in this world
Kupata kibali katika ulimwengu huu
is only when you are close to God.
ni pale tu uko karibu na Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Because even if you have everything that you need,
Kwa sababu hata kama una kila kitu unachokihitaji,
but you don't have a good relationship with God,
lakini huna mahusiano mazuri na Mungu,
it's danger.
hiyo ni hatari.
That's why it's better to lose the things of this world
Ndio maana ni afadhali kupoteza vitu vya dunia hii na uwe na Yesu.
and have Jesus. Because if you have Jesus, you will have assurance of the eternal life.
Kwa sababu ukiwa na Yesu utakuwa na uhakika wa uzima milele.
Us, we are Christian by grace.
Sisi ni Wakristo kwa neema.
By grace.
Kwa neema tu.
Let us think about His grace.
Acha tuifikirie neema yake.
Because all the greatness of God
Kwa sababu ukuu wote wa Mungu
is living in His grace.
unaishi ndani ya neema yake.
That's why it is not our own power make us to come to church.
Ndio maana sio kwa nguvu yetu wenyewe ambayo imetufanya tuje kanisani.
It's by the grace of God.
Ni kwa neema ya Mungu.
So meaning, even to see Him, we see Him by grace.
Kwa manake hata kumuona yeye, Tunamuona kwa neema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Be joyful.
Uwe na furaha.
He commanded us to be joyful.
Ametuamuru tuwe na furaha.
He gave us peace.
Ametupa amani.
That's why as a Christian,
Ndio maana Wakristo
we should not allow the things of this world
tusiruhusu vitu vya dunia hii Vituendeshe.
to drive us. Because life is all about having assurance of the relationship.
Kwa sababu maisha Ni yote kuwa na uhakika na mahusiano.
And to complain, it is not the character of the true Christian.
Na kulalamika, Hiyo sio tabia ya Mkristo halisi.
Why?
Kwa nini?
Because we did not create ourselves.
Kwa sababu sisi hatukujiumba wenyewe.
It is Almighty God, He created us.
Ni Mungu mwenye uweza ndiye aliyetuumba.
If it's Almighty God, He's the one who created us.
Kama ni Mungu mwenye uweza ndiye aliyetuumba,
He knows the best time for us
anajua muda ulio bora kwa ajili yetu
to have everything that we need.
Wa kuwa navyo vyote tunavyovihitaji.
That's why He welcomed you today in this church.
Ndio maana amekukaribisha wewe katika nyumba yake siku ya leo.
Because He has something to talk to you.
Kwa sababu ana kitu cha kusema na wewe.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
Every time when God is giving us His word,
Kila wakati Mungu anapotupa neno lake, kumbuka neno lake,
remember His word, it is not to help Him, as I used to say.
sio kwa ajili ya kumsaidia Mungu, Kama nilikuwa nasema,
My main message.
Ujumbe wangu mkuu.
How did you know as a Christian
Unajuaje kama Mkristo
if God is close to you
kama Mungu yuko karibu na wewe
or God is on your side?
ama Mungu yuko upande wako?
How did you know that God is on my side?
Unawezaje kujua kwamba Mungu yuko upande wangu?
Because there are a lot of things
Kwa sababu kuna vitu vingi
in our journey is telling us God is not with you.
katika safari yetu vinatuambia Mungu hayuko pamoja na wewe.
Challenge, trouble, pain, rejection can tell you God is not with you.
Changamoto, matatizo, maumivu, kukataliwa vinaweza kuambia Mungu hayuko pamoja na wewe.
Because us as a Christian,
Kwa sababu sisi kama Wakristo muda mwingi
most of the time, we think God is close to you
tunafikiri Mungu yuko karibu na wewe
when we have all our needs.
pale unapokuwa na vyote unavyohitaji.
This is our assurance because of lack of understanding.
Huo ndio uhakika wetu, kwa sababu ya kukosa uelewa.
So if you have all you need,
Kwa ukiwa na vyote unavyohitaji,
so you think God is close to me.
kwa unafikiri kwamba Mungu yuko karibu na wewe.
There are some people, they have everything they need, but God is not with them.
Kuna baadhi ya watu wana kila wanachohitaji, lakini Mungu hayuko pamoja nao.
So how did you know
Unawezaje kujua
as a Christian
kama Mkristo
God is close to me?
kwamba Mungu yuko karibu nami?
How did you know that God is on my side?
Unawezaje kujua kwamba Mungu yuko upande wangu?
Because we are coming from somewhere
Kwa sababu tunatoka mahali fulani na tunaelekea mahali fulani,
and we are going somewhere. Still we are in the journey.
bado tuko safarini.
But today, because we have what we need,
Lakini leo kwa sababu tuna kile ambacho tunahitaji, nakushukuru Mungu.
I thank God. God is on my side.
Mungu yuko upande wangu.
God is on my side.
Mungu yuko upande wangu.
Now I have assurance that God is with me.
Sasa nina uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nami.
Jehovah Word is with me.
Mungu neno yuko pamoja nami.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But we don't have,
Lakini kama hauna,
I don't know what is wrong with me.
sijui kitu gani hakiko sawa kwangu,
I don't know which kind of sin I commit.
sijui dhambi gani nimefanya.
Why?
Kwa nini
I don't feel the same presence.
sioni ule uwepo uliokuwepo mwanzoni?
Maybe I'm in the wrong church.
Labda niko kwenye kanisa lisilo sahihi.
You start pointing finger others.
Unaanza kunyoshea vidole wengine.
Maybe the friend I have,
Labda ni rafiki niliye naye
he attacked me or she attacked me.
amenishambulia.
Why?
Kwa nini?
Because you think God to be close to you is only when the thing that you need, you get.
Unafikiri kwamba Mungu kuwa karibu na wewe ni pale ambapo kile unachokihitaji umekipata.
But when you're facing pain,
Lakini unapokutana na maumivu, unapokutana na matatizo,
when you're facing trouble, when you're facing rejection, and some other circumstance, is telling God is not with me.
unapokutana na kukataliwa na baadhi ya hali fulani hivi, nakwambia Mungu hayuko pamoja na wewe.
He's not with me.
Mungu hayuko pamoja nami.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
This is a very bad thing as a Christian.
Hii ni mbaya sana kama Mkristo.
And why?
Na kwa nini?
It's because us as a Christian, we forget one thing.
Ni kwa sababu sisi kama Wakristo tumesahau jambo moja.
We forget one thing.
Tumesahau jambo moja.
That God, He was with us even before us knowing ourselves.
Kwamba Mungu alikuwepo pamoja nasi hata kabla sisi kujitambua wenyewe.
Because if you remember where you are coming from,
Kwa sababu kama utakumbuka ulikotokea,
there is no way you can doubt God in your life.
hakuna namna ukaona mashaka na Mungu kwenye maisha yako.
If you remember what you went through before being born again, there is no way you can doubt God in your journey.
Ukikumbuka uliopitia kabla ya kuzaliwa mara pili, hakuna namna ukaona mashaka na Mungu kwenye safari yako.
If you remember where you're coming from before being born again, there is no way you can doubt God today.
Ukikumbuka ulikotokea kabla ya kuzaliwa mara pili, hakuna namna ukaona mashaka na Mungu leo.
There is no way you can doubt God because of the challenge you are going through today.
Hakuna namna ukaona mashaka na Mungu kwa sababu ya changamoto unapitia.
There is no way, because we know one thing, that even before me knowing Him, He knew me.
Kwa sababu utafahamu kitu kimoja, kwamba hata kabla mimi kumjua yeye, alinijua mimi.
Praise God, hallelujah. Even before me being born again, He was with me.
Hata kabla mimi kuzaliwa mara pili, alikuwepo pamoja nasi.
Even when I was a womanizer, I did not die with HIV.
Hata kama alikuwa mpenda wanawake, sikufa na ukimwi, alikuwepo pamoja nami.
He was with me. Even if I was just a prostitute those days, sleeping around with a different man, but God, He was with me.
Hata kama nilikuwa kahaba siku hizo nalala na wanaume mbalimbali, lakini Mungu alikuwa pamoja nasi.
That's why I'm still alive until today.
Ndio maana naishi mpaka siku ya leo. Kwa nini?
Why? You don't need to doubt God with the challenge that you are going through now.
Hauhitaji kuwa na mashaka na Mungu kwa changamoto unayopitia sasa.
He is in your journey fighting for you.
Yuko kwenye safari yako anapambana kwa ajili yako.
Even before you being born again, He was with you and He knew your name.
Hata kabla wewe kuzaliwa mara pili, alikuwa pamoja na wewe na alijua jina lako.
That's why there are some disease can kill others, but cannot kill you.
Ndio maana kuna baadhi ya magonjwa yanaweza kuua wengine, lakini hawezi kukuua wewe.
Why you doubt God in the challenge that you are in now?
Kwa nini unakuwa na mashaka na Mungu kwenye changamoto uliyopo sasa?
You forget one thing.
Umesahau jambo moja, Mungu alikuwa pamoja na wewe, alikuwa pamoja na wewe hata kabla wewe kujitambua mwenyewe,
God, He was with you. He was with you even before you knowing yourself. Even before you knowing Jesus, He was with you.
hata kabla wewe kumjua Yesu, alikuwa pamoja na wewe, alikuwa pamoja na wewe, karibu na wewe.
He was with you. Close to you. That's why now you are in His house.
Ndio maana sasa uko kwenye nyumba yake.
This is the assurance that no matter what mistake you did, God, He chooses love to walk with you.
Hii ni uhakika kwamba haijalishi kinatokea, Mungu amechagua upendo kutembea na wewe.
God, He chooses love to walk with you.
Mungu amechagua upendo kutembea na wewe.
That's why today you are here in this house.
Ndio maana leo uko hapa kwenye nyumba yake.
You forget that in the day that you are not born again,
Umesahau kwamba katika siku zile ambazo hukuzaliwa mara pili, fikiri mwenyewe
think yourself how many challenges you went through.
changamoto ngapi ulipitia
Even when you were young.
hata ulipokuwa kijana.
Praise hallelujah. But still God, He chooses love to lead you.
Mungu asifiwe. Lakini bado Mungu alichagua upendo kutembea kukuongoza.
He chooses love to lead you.
Amechagua upendo kukuongoza.
He chooses love to lead you.
Amechagua upendo kukuongoza.
That's why David, among the things that make him to live without doubting God and to know God is on his side, because it was the days when he was fighting there with a lion in the bush.
Ndio maana Daudi katika vitu ambavyo vilimfanya kuishi bila kuwa na mashaka na Mungu na kujua Mungu yuko upande wake, kwa sababu kuna siku alipokuwa anapambana na simba kule msituni, ile siku hakuzaliwa mara pili, lakini alijua kwamba nguvu nayotumia kupambana na simba ni ya Mungu mwenye uwezo.
That day, he was not born again, but he knew the power that I use to fight with a lion, it was Almighty God. So David, he overcame the lion before being born again.
Kwa Daudi alimshinda simba kabla ya kuzaliwa mara pili,
Because David became born again after meeting with Samuel.
kwa sababu Daudi amezaliwa mara pili baada ya kukutana na Samuel,
But David, he overcame the lion there
lakini alishinda kule msituni kabla ya kukutana na nani?
before meeting who? Before meeting Samuel.
Kabla ya kukutana na Samuel.
David, he overcame the lion there
Daudi alishinda simba kule
and the tiger there.
na
Praise God, hallelujah. Just because of what? Before what? Being born again.
kabla ya kuzaliwa mara pili.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Most of us as a Christian, we are looking at the challenge now.
Tulio wengi kama Wakristo tunaangalia changamoto sasa, kwa tunasahau ule ushindi ambao Mungu alituonekania.
So we forget the victory that God, He sees us through.
You forget it.
Tumesahau.
Why?
Kwa nini?
You think God is close to you?
Unafikiri Mungu yuko karibu na unafikiri Mungu yuko upande wako?
You think God is on your side? When things are good coming to you?
Pale vitu vizuri vinakuja kwako.
But God, He was on your side even the days of your emptiness.
Lakini Mungu alikuwa upande wako hata siku ambazo ulikuwa huna kitu.
And He will remain with you.
Na atabakia na wewe.
And He will remain close to you.
Na atabakia kuwa karibu na wewe.
So you don't need to worry.
Kwa hauhitaji kuwa na wasiwasi.
Just know every time, God is on my side, whether I have or I don't have.
Fahamu kwamba kila wakati Mungu yuko upande wangu. Niwe nacho ama sina.
In the trouble that you are in, just know God is on my side.
Kwenye matatizo uliopo, fahamu kwamba Mungu yuko upande wangu.
This is the only way that can make you
Hii ndio njia pekee ambayo inakufanya
to know that God is on your side.
kujua kwamba Mungu yuko upande wangu.
You are asking yourself,
Unajiuliza mwenyewe,
in which part that I will know God is close to me?
katika sehemu gani ambayo utajua Mungu yuko karibu na mimi?
It's not a part of goodness and the bad.
Sio kwa sehemu ya mema na mabaya.
All the time, God is with you.
Wakati wote Mungu yuko pamoja na wewe.
That's why among the things that you need to have assurance,
Ndio maana katika vitu ambavyo unahitaji kuwa na uhakika ni wewe kujua
it is you to know God is with me.
Mungu yuko pamoja nami.
But our evil education
Lakini elimu potofu
is telling us, once you are going trial,
inatuambia unapopitia majaribu,
you are going persecution,
unapitia kukataliwa, manake Mungu hayuko pamoja na wewe.
meaning God is not with you. There is no way God, He can promise us that He will never leave us alone and He cannot walk in what He said.
Hakuna namna Mungu akatuahidi kwamba hatatuacha peke yetu na asiweze kutembea katika kile alichosema.
Always God is faithful and walking is what He said.
Wakati wote Mungu ni mwaminifu na anatembea katika kile alichosema.
There is no way He can change.
Hakuna namna kabadilika.
Think yourself.
Fikiri mwenyewe,
How many things you did past?
vitu vingapi ulifanya huko nyuma?
Some of you, you went a different accident.
Baadhi yenu mlipitia ajali mbalimbali.
Some of you used to be a drunkard.
Baadhi yenu mlikuwa walevi.
Who he was keeping you?
Nani alikuwa anakutunza?
It's the love of God.
Ni upendo wa Mungu.
He was keeping even the day those you don't know, you do not know even yourself.
Alikuwa anakutunza hata zile siku ambazo hukujitambua mwenyewe.
He was walking with you, holding you, because he chose love.
Alikuwa anatembea na wewe, anakushikilia kwa sababu alichagua upendo.
Even in those days that you were sleeping around with the women there.
Hata katika zile siku ambazo ulikuwa unalala na wanawake huko, ndio alikuwa anakuangalia.
Yes, he was watching you. He was watching you.
Alikuwa anakuangalia.
Say, you are mine.
Sema wewe ni wangu.
You are mine.
Wewe ni wangu.
But most of Christians, we don't remember where we are coming from.
Lakini Wakristo walio wengi hatukumbuki tulikotoka.
We don't remember what we went through to the past.
Hatukumbuki yale tuliyopitia huko nyuma.
That's why when now we become born again by the grace,
Ndio maana pale unapokuwa umezaliwa mara pili kwa neema, kwa unafikiri kutembea na Mungu
so we think walking with God is all about having all.
ni yote kuwa navyo vyote.
God, He was walking with you even before you knowing yourself.
Mungu alikuwa anatembea na wewe hata kabla wewe kujitambua mwenyewe.
Before even you knowing that you are a man.
Kabla wewe kutambua kwamba wewe ni mwanaume.
That's why the Christian, we should not be tempted
Ndio maana Mkristo, tusishawishike na vitu vidogo kwa sababu ya majaribu.
with the small things because of the trial. As a Christian,
Kama Mkristo
we should not allow challenge to tell us, see now, you are alone.
tusiruhusu changamoto kutuambia ona sasa uko peke yako, Mungu hayuko pamoja na wewe.
God is not with you. One assignment you need to do every day is to remember where you are coming from.
Kazi moja maalum ambayo unahitaji kuifanya kila siku ni kukumbuka ulikotokea.
Wake up in the morning, think where you are coming from.
Unapoamka asubuhi, kumbuka ulikotoka.
You will see yourself, your faith being uplifted.
Utaona mwenyewe imani yako inainuliwa.
Because your journey, your past will tell you it was not you.
Kwa sababu safari yako yaliyopita yatakwambia kwamba haukuwa wewe, alikuwa ni Mungu.
It was God. What you went through to the past will tell you it was not you.
Uliopitia huko nyuma yatakwambia haukuwa wewe, alikuwa ni Mungu upande wako.
It was God on your side. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why David is saying,
Ndio maana Daudi akasema
The same God who overcome my battle in those days when I was there in the bush, He is the same God.
Mungu yule yule aliyenishindia vita katika zile siku za nyuma nilipokuwa kule kule msituni, ndio Mungu huyo huyo, ndio Mungu huyo huyo leo anakwenda kusimama upande wangu.
He is the same God. Today, He is going to stand on my side. He is the same God today. He is going to be on my side.
Ndio Mungu huyo leo anaenda kwa upande wangu.
He is the same God today.
Ndio Mungu huyo leo atanifanya kumshinda huyo kijana.
He will make me to overcome this Goliath. How many challenges you went through?
Changamoto ngapi ambazo umepitia?
Think yourself.
Fikiri mwenyewe.
How many challenges you went through?
Changamoto ngapi ambazo umezipitia?
How many rejection you went through?
Ni kukataliwa mara ngapi ambako umepitia?
How many things left you?
Vitu ngapi ambao vingapi ambao vimekuacha?
How many friends left you?
Marafiki wangapi wamekuacha?
Even your own business left you.
Hata biashara yako mwenyewe ikakuacha.
Even your own money left you.
Hata fedha zako mwenyewe zikakuacha.
But you are still breathing
Lakini bado unaendelea kupumua kwa sababu
because God, He has a good plan for you.
Mungu ana mpango mwema juu yako.
So it's not about what left you.
So sio kwa habari ya kile ambacho kimekuacha,
It's all about what you have.
ni kwa habari ya yote kile ambacho unacho.
See yourself.
Jione mwenyewe una nini?
What you have is God.
Ni Mungu.
It's not about what left in your life.
Sio kwa habari ya kile ambacho kimekuacha kwenye maisha yako.
It is true, money can left. Your own money can run away from you.
Ni kweli fedha zako mwenyewe zinaweza kukimbia,
Friends, they may run away from you.
marafiki wanaweza kukimbia,
You may lose the value even to your family.
unaweza kupoteza thamani hata kwenye familia yako,
Because now when they call you,
kwa sababu sasa wakikupigia simu
they don't get what they were getting those days.
hawapati kile walichokuwa wanapata kule nyuma.
Praise God. So that situation
Kwa hiyo hali
should not allow you
isikufanye
to say, maybe I'm wrong.
kusema labda nimekosea.
My dear, you are wrong every day.
Rafiki yangu, wewe unakosea kila siku.
You find yourself, why now I'm going through this?
Unajikuta mwenyewe, kwa nini sasa napitia haya?
Maybe I did something wrong.
Labda nimefanya chochote ambacho hakiko sawa.
No, don't find where you did wrong.
Hapana, usitafute wapi umekosea.
You are wrong every day.
Unakosea kila siku.
When God, He sent His only begotten Son to die for you.
Pale Mungu alipomtuma mwanake pekee kukufia,
It's not because when you accept Jesus to be your Lord and Savior,
sio kwa sababu ulipompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wako,
so that you can't do a mistake.
kwa sasa hauwezi kukosea.
See yourself.
Ona mwenyewe, tangu siku umempokea Yesu, makosa mangapi umefanya?
Sing the day you accept Jesus. How many mistakes you did? You may say, I'm going through this
Unaweza kusema napitia haya kwa sababu nimekosea.
because I did it wrong. You are wrong every day.
Wewe unakosea kila siku.
So don't find a mistake.
Kwa usitafute kosa.
Even if you find the mistake, tomorrow you do it again.
Hata kama utatafuta kosa, kesho utafanya tena.
Tomorrow you do it again.
Kesho utakosea tena.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Tomorrow you do it again.
Kesho utakosea tena.
That's what I need.
Ndio maana ninachohitaji,
I want you to know one thing.
nataka ujue jambo moja.
Every day in your life, God is very close to you.
Kila siku kwenye maisha yako, Mungu yuko karibu sana na wewe.
When you wake up, He's with you.
Unapoamka yuko pamoja na wewe.
When you sleep, He's with you.
Unapolala yuko pamoja na wewe.
When you walk, He's walking with you.
Unapotembea anatembea na wewe.
Whether you have or you don't have.
Uwe nacho ama hauna.
So don't allow the trial.
Kwa usiruhusu majaribu.
Don't allow the trial to preach to you.
Usiruhusu majaribu kukuhubiria.
Don't allow the pain to preach to you.
Usiruhusu maumivu kukuhubiria.
Don't allow it.
Usiruhusu.
Have assurance that the place I'm coming from,
Uwe na uhakika kwamba mahali nilikotoka,
all the challenge that I went through,
changamoto zote nilizopitia mpaka leo ninaishi, ni mkono wa Mungu.
and today I'm alive, is God's hand. The same God's hand is with me today.
Mkono ule wa Mungu uko pamoja nami siku ya leo.
That's why, as a Christian, fear should not be our character.
Ndio maana kama Mkristo, hofu isiwe tabia yako.
Because fear is coming because of the trial.
Kwa sababu hofu inakuja kwa sababu ya majaribu.
Fear is coming because of the pain.
Hofu inakuja kwa sababu ya maumivu.
You are struggling yourself. Say, what make me today? I'm struggling. I don't have.
Kunafanya siku ya leo nateseka kwa sababu sina.
The day when you were coming out from your womb of your mother,
Siku ulipokuwa unazaliwa,
as if you come out with a briefcase.
nafikiri kama ulikuja na briefcase ya bilioni 2.
2 billion. So now you are finding, where my money?
Kwa sasa unatafuta fedha zangu ziko wapi?
Because the day I was born,
Kwa sababu siku niliyozaliwa
I know I came out with my briefcase.
najua nilikuja na briefcase
10 billion.
ya bilioni 10.
I don't know who is taking my money.
Sijui nani amechukua fedha zangu.
I don't know who is taking my money.
Sijui nani amechukua fedha zangu.
The thief is taking my money.
Kuna mwizi amechukua fedha zangu.
The day you were coming out from the womb of your mother, you were with God in the womb of your mother.
Siku ulipokuwa unazaliwa kutoka tumboni mwa mama, ulikuwa na Mungu kwenye tumbo la mamako.
It's only God who was with you.
Ni Mungu pekee yake alikuwa na wewe.
In the womb of your mother, you were two people, God and you.
Kwenye ile tumbo la mamako mlikuwa watu wawili, Mungu na wewe.
And when you came out, that's how you were breathing.
Na ulipotoka ndio maana ulikuwa unapumua.
Why?
Kwa nini?
God is in, He was inside of you.
Mungu alikuwa ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So just know one thing.
Kufahamu jambo moja,
Don't allow the things to preach to you.
usiruhusu vitu vikuhubirie.
Keep trusting Him better you can.
Endelea kumwamini kwa kadri uwezavyo, kwa sababu ni Mungu mkuu katika maisha yetu.
Because He's a greater God in our life. He's a mighty God in your life.
Ni Mungu mwenye uwezo katika maisha yako.
So where worry coming from?
Kwa wasiwasi unatokea wapi?
As a Christian,
Kama Mkristo,
where worry coming from?
wasiwasi unatokea wapi?
The only way that you can know that God is with me, remember where you're coming from.
Njia pekee ambayo unaweza kutambua kwamba Mungu yuko pamoja nami, kumbuka ulikotoka.
Remember where you're coming from.
Kumbuka ulikotoka.
The challenge that you went through will uplift your faith.
Changamoto uliyopitia itainua imani yako.
The only way that can make you to know
Njia pekee ambayo inaweza kufanya ujue kwamba Mungu yuko karibu nami ni kukumbuka ulikotoka.
that God is close to me is to remember where you're coming from. Even go ask your mother.
Hata nenda kamuulize mamako.
Mama, siku nilikuwa nimezaliwa nilipitia mangapi? Atakwambia, mwanangu, ulipozaliwa kuna kisa babako alinikataa. Alikukataa akasema wewe sio mtoto wake. There are many challenge.
Kuna changamoto nyingi
Alikukataa akasema wewe sio mtoto wake. Baada ya hapo ikawaje? Are we together? So ndipo unaanza kuona ukuu wa Mungu think the day you don't know yourself.
tangu siku ambapo hujitambui mwenyewe.
That's why other the Christian, that's why it's very hard even us to be faithful to God,
Ndio maana kama Kristo, ndio maana ni ngumu sana hata sisi kuwa waaminifu kwa Mungu,
even to be proud with God, because we don't ask even our mom
hata kujisikia fahari na Mungu, kwa sababu hatuwaulizi hata mama zetu
the challenge they went through when the day we were born.
changamoto tulizopitia siku tuliozaliwa, hatuwaulizi.
Don't ask them. Kwa sababu hata ukipata historia ya mama nakwambia ulipozaliwa wewe uliishije, inakuwaje, inakuwaje, aliyopitia yatakusaidia saizi kuelewa kwamba alikuwa ni Mungu kanitunza. Kwa sababu hata hayo pia uyakumbuki. Ndio maana you are complaining with the challenge that you are in now.
Unalalamika kwenye changamoto ambayo umeingia sasa.
You think God to be on your side
Unafikiri Mungu kwa upande wako,
or to have assurance that God is with you
ama kuna uhakika kwamba Mungu uko pamoja na wewe,
when good things is coming to you.
ni pale vitu vizuri vinakuja kwako.
Ask your mother, because most of people, those who know the story of the kid, is only mom, our mom.
Muulize mamako. Watu ambao wanajua historia za maisha yetu ni mama zetu.
Atakwambia kuna siku nilifika hatua wakati na kunyonyesha nilikaa siku 2-3 bila kula na wewe unaninyonya. Atakwambia, she will tell you.
Atakwambia
Sina chakula lakini natakiwa ufanyeje? Unyonye. I was crying kwa sababu unaninyonya na chakula nini?
niko nalia.
Sina. So maziwa yalikuwa yanatoka wapi? It was God providing
Alikuwa ni Mungu anaachilia
to keep you.
kukutunza.
So now you grown up now.
Kwa sasa umeshakuwa,
You become a man now, you know.
umekuwa mwanaume sasa.
A small challenge
Changamoto ndogo tu.
that I think I'm wrong.
Sema, labda nimekosea.
I think it is something wrong.
Labda kuna kitu nimekosea.
There are a lot of sins we commit every day without ourselves knowing.
Kuna dhambi nyingi tunafanya kila siku bila sisi wenyewe kujua.
Being a Christian
Kuwa Mkristo
is all about having assurance that I have God and God is with me.
ni yote kuwa na uhakika kwamba nina Mungu na Mungu yuko pamoja nami.
And there is no way you can know as a Christian that God is with me
Na kuna namna kama Mkristo unaweza kujua kwamba Mungu yuko pamoja nami kama haukumbuki ulikotoka.
if you don't remember where you are coming from. Our parents,
Wazazi wetu
they know the truth about us.
wanajua kweli kuhusu sisi.
It's only them and God, they know it.
Ni wao na Mungu ndio wanajua.
Because they knew us even before us knowing us.
Kwa sababu walitujua hata kabla sisi kujitambua.
But now, we are a best teacher of complaining about God.
Lakini sasa sisi ni walimu bora kwa ajili ya kulalamika kuhusu Mungu.
We are a best teacher
Ni walimu bora
of complaining about God.
wa kumlalamikia Mungu.
Among the great things, among the great preaching we know how to preach
Katika mahubiri makubwa ambayo tunajua namna ya kuhubiri
is what we are going through.
ni yale tunayopitia,
And God is not with us.
na kwamba Mungu hayuko pamoja nasi.
Listen to me.
Nisikilize.
Know one thing in your life.
Fahamu jambo moja kwenye maisha yako.
Give God thank you and appreciate him to be on your side.
Mpe Mungu shukrani na utambue kwamba yuko upande wako.
Don't doubt him.
Usiwe na mashaka naye.
Just know, no matter what you're going through, because the devil is a liar according to the Bible.
Fahamu kwamba haijalishi unayopitia, kwa sababu shetani ni mwongo kutokana na Biblia.
He was a liar even before you knowing Jesus.
Alikuwa mwongo hata kabla wewe kumjua Yesu.
He was a liar even before you knowing Jesus.
Alikuwa mwongo hata kabla wewe kumjua Yesu.
He was a liar even before you knowing Jesus.
Alikuwa ni mwongo hata kabla wewe kumjua Yesu.
He was a liar even before you knowing Jesus.
Alikuwa ni mwongo hata kabla wewe kumjua Yesu.
He was a liar even before you being born.
Alikuwa mwongo hata kabla wewe kuzaliwa.
And he will remain a liar forever and ever.
Na atabakia kuwa mwongo milele yote.
And God will overcome the battle.
Na Mungu ameshinda vita.
Because he used to fight your battle before you knowing yourself.
Kwa sababu alipigana vita hata kabla wewe kujitambua mwenyewe.
He used to fight your battle even before you knowing yourself.
Alikupigania vita hata kabla wewe kujijua mwenyewe.
When devil is sent, he sent some disease. He sent some problem.
Shetani alipokuwa ametuma baada ya magonjwa, baada ya matatizo, na akaweka wasiwasi kwenye maisha yako kwamba huyu mtoto anaenda kufa, anaenda kufa, anaenda kufa.
Even putting a word to your mother that this kid is going to die. He is going to die. This your daughter, your son is going to die.
Huyu mtoto wako, binti yako anaenda kufa.
But God is said, there is no way he can die.
Lakini Mungu akasema hakuna namna kafa, ni wa kwangu, ni binti yangu, hawezi kufa, hawezi kufa.
He is mine. She is my daughter. She cannot die. She cannot die. The devil is sent all the disease.
Shetani akatuma magonjwa yote, akatuma magonjwa yote kabla wewe mwenyewe kujitambua mwenyewe.
He sent all disease before you knowing yourself. Even he sent some confusion in your family.
Hata akatuma baadhi ya machafuko kwenye familia yenu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Some of you,
Baadhi yenu,
after your mother carrying your womb,
baada ya mamako kupata mimba
ukatokea ugomvi kwenye ndoa na mamako akaachika because of you.
kwa sababu yako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Mamako aliposhika tu mimba yako, tayari ni ugomvi, ndoa baga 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 baga. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe. Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
So your mother, she was thinking, what can I do now?
Kwa mamako alikuwa anafikiria nafanya nini sasa?
Can I do abortion?
Je, nitoe hii mimba?
God is saying, there's no you can remove.
Mungu akasema hakuna namna ya kutoa.
She is my daughter.
Huyu ni binti yangu.
He is my son.
Yeye ni mwanangu.
He is my son.
Ni mwanangu.
You don't have that ability.
Hauna huo uwezo
You to live in this world.
wewe kuishi hapa duniani.
It's a strong purpose of God.
Ni kusudi lililo imara la Mungu.
If devil, he fell
Kama shetani alishindwa
to kill you when you were young,
kukuua ulipokuwa kijana,
there is no way he can do it now.
hakuna namna akafanya sasa.
Because now you know how to pray.
Kwa sababu sasa unajua kuomba.
Now you know how to call upon his name.
Sasa unajua kulitia jina lake.
Now you know how to call upon the name of Jesus Christ.
Sasa unajua kulitia jina la Yesu Kristo.
There is no way he can overcome you.
Hakuna namna akakushinda.
There is no way. If we fail to overcome you, the day you are not knowing about Jesus Christ,
Hakuna namna. Kama alishinda kukushinda siku ambayo kumjua Yesu Kristo,
how he can overcome you now?
anawezaje kukushinda sasa?
That's why be faithful to God in every situation.
Ndio maana uwe mwaminifu kwa Mungu katika kila hali.
Why?
Kwa nini?
He promised you that he will never leave you alone.
Amekuahidi kwamba kamwe hawezi kukuacha peke yako.
The Bible is telling us in the book of Psalms,
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Zaburi
there, 48 verse 14.
48 mstari wa 14.
What is it?
Amesema
Tasoma kitabu cha Zaburi sura ya 48 na mstari wa 14.
What is it?
Kwa maana ndivyo alivyo Mungu, Mungu wetu, milele na milele. Yeye ndiye atakayetuongoza.
This is the way he is.
Hivyo ndivyo alivyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
This is the way he is.
Hivyo ndivyo alivyo.
God, this is the way he is.
Mungu ndivyo alivyo.
He is our God forever.
Ndiye Mungu wetu milele yote.
And he will lead us.
Na atatuongoza.
Kwa maana ndivyo alivyo nini? Mungu wetu. Hivyo atafanyeje? Atafanyeje? Atatuongoza. We are Christian.
Ni Wakristo.
A lot of questions
Maswali mengi,
and understanding.
Kutokuelewa.
As if the day we were born,
Nafikiri siku ambayo tulizaliwa
we came out with a house.
Tulikuja na nyumba.
As if the day you were born, you came out, you were born with your house, with your car, with a briefcase of money.
Fikiria kwamba kama ulivyokuwa unazaliwa ulikuja na nyumba yako na fedha zako, ulikuja na gari yako.
So when the car get accident,
Sasa gari likipata ajali,
you said, nimemkosea nini Mungu? No, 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 no. Wewe ulikuwa unamkosea Mungu hata kabla hujamjua Mungu. But he chose love
lakini amechagua upendo kukuongoza.
to lead you. And he is the one he invited today here
Na yeye ndiye amekualika siku ya leo
in his house.
katika nyumba yake.
That's why what makes even us men of God
Ndio maana nini kinatufanya hata sisi watumishi wa Mungu
to go out of God's way?
kutoka kwenye njia ya Mungu?
Challenge.
Changamoto.
Challenge.
Changamoto.
Challenge makes people to go shortcut.
Changamoto zinawafanya watu wapite njia ya mkato.
Praise God.
Mungu asifiwe.
That's why as a Christian, we really need to pray one another.
Ndio maana kama Mkristo tunahitaji kuombeana.
But if we know and we appreciate that God
Lakini kama tutajua na kutambua kwamba Mungu yuko pamoja nasi,
is with us, the challenge that you are in,
changamoto uliyoingia,
you will know one thing.
utafahamu jambo moja na utakuwa na imani kwamba ninaenda kutoka.
And you will have faith that I'm going to come out. I'm going to come out.
Naenda kutoka.
I'm going through this, but I'm going to come out because I know God, He was with me even before this challenge.
Napitia haya, lakini naenda kutoka kwa sababu najua Mungu alikuwa pamoja nami hata kabla ya changamoto hii.
There are a lot of challenges I went through.
Kuna changamoto nyingi ambazo nimepitia.
God, He was with me.
Mungu alikuwa pamoja nami na atabakia kuwa pamoja nami na atashinda kwenye hii changamoto.
And He will remain with me. And He will overcome this challenge. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I don't know if you understand what I'm saying here.
Sijui kama unaelewa ninachokisema hapa.
Live in your life
Ishi kwenye maisha yako
and be joyful.
na uwe na furaha.
And some of you, you are thinking, if I be born again,
Kuna baadhi yenu mnafikiria kama nitazaliwa mara pili
I can't go any challenge.
siwezi kupitia changamoto yote.
How God can show himself that is with you.
Ni kwa namna gani Mungu akajionyesha kwamba yuko pamoja na wewe?
Is with you.
Yuko pamoja na wewe.
How God can show himself
Ni namna gani Mungu anaweza akajionyesha kwamba yuko pamoja na wewe?
that is with you? How? In the time of emptiness.
Ni wakati ambapo huna kitu.
You know, when you have, even if God is with you,
Unajua ukiwa nacho, hata kama Mungu yuko pamoja na wewe, lakini unachukulia kirahisi tu.
you take it easy. You cannot value God in that level.
Huwezi kumthamini Mungu katika kile kiwango kinachotakiwa.
It is true God is with you all the time.
Ni kweli Mungu yuko pamoja na wewe katika muda wote,
But there is no way you can value God
lakini hakuna namna ukamthaminisha Mungu
in the time that you have all.
wakati ule ambapo una vyote,
And there's no way you can feel his presence.
na hakuna namna ukahisi uwepo wake.
But when you pass through challenge,
Lakini unapopitia changamoto, matatizo na majaribu,
trouble and trial, this is the only place you can know the value of God.
hiyo ndio eneo pekee unaweza kujua thamani ya Mungu.
As we are human being, we know it.
Sisi ni binadamu, tunajua hilo tunapokuwa navyo.
When we have even our life of prayer, it is not much.
Hata maisha yetu ya maombi sio kwa kiasi kikubwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you have,
Ukiwa nacho,
Baba, nakushukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ulinzi wako. Bwana, uendelee kunilinda ninakokwenda. Da. Amen. Done. You finish.
umemaliza.
Even you can go back to your job after finishing the job.
Hata unaweza kwenda kazini na baada ya kumaliza kazi yako,
Utarudi zako nyumbani tena, najifunika kwa damu ya Yesu Kristo, done, to sleep. But when you are going challenge,
lakini unapopitia changamoto
you know yourself, what you are doing.
unajua mwenyewe unachokifanya.
Baba, unione, unione, sina kama wewe, ndio msaada wangu. All the scripture of the Bible can come in your mind.
Maandiko yote kwenye Biblia yanaweza kuja kwenye ufahamu wako.
Na machozi na makamasi, pien, pien, pien. Pien, pien. Unione tu. Ninajua umepanga mabaya. Na machozi. If you have, how can you cry?
Ukiwa nacho unawezaje kulia?
For what?
Kwa ajili ya nini?
For what?
Ulie kwa ajili ya nini?
No way. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
No way.
Hakuna namna.
That's why as a Christian,
Ndio maana kama Mkristo,
in everything that God gives you now,
katika kila kitu ambacho Mungu amekupa sasa,
be deep in prayer all the time.
zama zaidi kwenye maombi wakati wote.
Be deep in prayer all the time.
Zama zaidi kwenye maombi muda wote.
I'm telling you, you don't know what is coming in front of you.
Ninakwambia, hujui kinachokuja mbele yako.
Be deep in prayer all the time.
Zama zaidi kwenye maombi wakati wote.
Be deep all the time.
Zama zaidi wakati wote.
If you're working for God, you work for God deep.
Kama unafanya kwa ajili ya Mungu, fanya kwa Mungu kwa kuzama zaidi.
If you're doing the work of God, do the work of God deep.
Kama unafanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa kuzamia zaidi.
Among the time that you need to afraid
Katika muda ambao unahitaji kuogopa
is the time that you have what you need.
ni muda ule ambao unakuwa nacho kile ambacho ulikuwa unahitaji.
It's a danger time.
Ni muda hatari sana.
Because most of people, they left God in when is the time that they have.
Kwa sababu watu wengi wanamwacha Mungu wakati wakiwa navyo.
Most of people, they find themselves being separated with God in the time that they have.
Watu walio wengi wanajikuta wenyewe wametenganishwa na Mungu wakati wanavyo.
In the time that you need to be very sensitive.
Ndio wakati ambao unahitaji kuwa makini sana.
Because in the time of emptiness,
Kwa sababu wakati ambao huna kitu,
there is no way you can leave God.
hakuna namna unaweza kumwacha Mungu.
Because it's the time that you need God more than anything.
Kwa sababu ndio wakati ambao unamhitaji Mungu kuliko kitu chochote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But in the time that you have,
Lakini ule muda ambao huna,
a lot of things will keep you busy.
vitu vingi vitakushughulisha.
That's why, even me,
Ndio maana hata mimi
my son, they said,
wanangu wanasema
the more daddy God is uplifting you,
kwa kadri Mungu anamuinua baba yetu wa kiroho, ndivyo yeye anajishusha zaidi.
the more you go down. Why?
Kwa nini?
Because I'm telling them, it's my danger time.
Kwa sababu nawaambia ndio wakati wangu wa hatari.
It's my danger what? Time.
Ndio wakati wangu wa hatari.
I'm telling them, say, hey, okay, I'm seeing what God is doing every day, every day.
Nawaambia
Say, this is my danger time.
naona kitu ambacho Mungu anafanya kila siku kila siku. Huu ndio wakati wangu wa hatari.
So I need to be very careful.
Kwa nahitaji kuwa makini sana.
It's very easy me to leave God
Ni rahisi sana mimi kumwacha Mungu kama siko makini.
if I'm not careful. Because money can send you whatever money wants you to go.
Kwa sababu fedha inaweza kukutuma mahali kokote unakotaka uende.
Pride can take place.
Kiburi kinaweza kuchukua nafasi.
How can you have a pride if you don't have money?
Unawezaje kuwa na kiburi kama huna fedha?
How? You become foolish, yeah?
Utakuwa mpumbavu.
Praise God. You have nothing, una kiburi. Inawezekana kweli?
Huna kitu na una kiburi.
Money can change you.
Fedha inaweza kukubadilisha.
Can make you a special person.
Inaweza kukufanya mtu wa kipekee.
Can make you to see others like they are stupid.
Inaweza kukufanya uwaone wengine kama ni wapuuzi tu.
Can make you to see you are a chosen one.
Inaweza kukufanya wewe ujione kwamba ni aliyechaguliwa.
Can make you to see all others, they are poor.
Inaweza kukufanya uwaone wengine wote ni maskini.
Money.
Fedha.
Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha na kuyafuata hilo. Watu wamefakana nini? Na imani. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So it's not bad to have,
Kwa sio mbaya kuwa navyo,
but to love
lakini kuvipenda
more than God.
zaidi ya Mungu.
It's not bad to have.
Sio mbaya kuwa navyo.
No.
Hapana.
But to love more than God.
Lakini kuvipenda hivyo vitu zaidi ya Mungu.
That's why God said, choose me or money.
Ndio maana Mungu anasema nichague mimi ama fedha.
So God is with you all the time.
Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na wewe wakati wote.
But among the things that will uplift your faith,
Lakini katika vitu ambavyo vitainua imani yako,
to have assurance, to have assurance that God is you, is to remember where you are coming from.
uwe na uhakika, kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ni kukumbuka ulikotoka.
Because where you are coming from and what you went through is telling you it was not you, it is God.
Kwa sababu ulikotoka na ulichopitia kinakwambia haukuwa wewe, alikuwa ni Mungu.
Nothing can give you assurance that God is with you
Hakuna kitu kinaweza kukupa uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe
more than what you went through past.
zaidi ya yale ambayo ulipitia huko nyuma.
That's why David, he said in the book of Samuel there,
Ndio maana Daudi akasema kwenye kitabu
the book of Samuel 1,
cha Samueli wa kwanza
17 there,
sura 17
verse 32 up to 37.
Tasoma. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Okay, wait.
Subiri.
What was telling David? What was telling David to tell a king?
Nini kilikuwa kinamwambia Daudi amwambie mfalme?
What gave David courageous
Nini kilimtia moyo Daudi kumtia moyo mfalme?
to encourage the king? And David was a small boy.
Na Daudi alikuwa kijana tu.
Because in that situation, he was remembering where he's coming from.
kwa sababu katika ile hali alikuwa anakumbuka alikotoka.
He knew what he went through and the way he overcome the battle.
Alijua alichopitia na jinsi alivyoshinda vita.
So you know that the same God,
Kwa akajua kwamba Mungu yule yule,
the one who was on my side in that days when I faced the situation,
alikuwa anaishindia katika ile hali,
he's with me today.
yuko pamoja nami Leo.
Tell the king, king, tell people they should not worry.
Mwambie mfalme, mfalme, waambie watu wasiwe na wasiwasi.
What uplifted David? He was a young boy.
Nini kilimuinua imani Daudi? Alikuwa kijana tu.
He did not forget where he's coming from.
Hakusahau alikotoka.
Remembering where you are coming from is giving you assurance that God is with you.
Kukumbuka ulikotoka kuna kupa uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Why?
Kwa nini?
All of us, we have a history.
Sisi wote tuna historia.
There are some things we went through.
Kuna baadhi ya vitu tulipitia.
One day I was telling, yesterday I think I was talking to you there in the room. Yes. I was telling my daughter there.
Nilikuwa namwambia binti yangu pale.
I said, why I love God?
Nasema kwa nini nampenda Mungu?
Why I love him much?
Kwa nini nampenda yeye zaidi?
And there is no way I can leave him.
Na kuna namna nikamwacha.
And I always am praying.
Na wakati wote naomba.
Why? When I said, I knew, I don't know that me to be here as a prophet today.
Sema, sikujua kama mimi kuwa hapa kama nabii leo kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu.
It was God's plan. Why?
Kwa nini?
What I said.
Nisema nini?
Ulisema kuna ajali ambazo Mungu amekuepusha nazo.
Nyuma huko eh?
Ndio.
Nisema nipata ajali in the days nilikuwa natokea Mbeya mdogo kabisa. Natoka Mbeya naenda Kyela, ajali ya haisi. Ilikuwa kuna gari inakuja na overtake, ile haisi kuna overtake, kuna na lori, baadaye haisi ikabingirika kwenye korongo. Walikufa watu sio chini ya 8. Mimi nilitoka haisi iko nyanga nyanga. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Nyanga nyanga. And I came out, naona mwili mzima umeloa damu, nafika hatua, napikwa, nimefika Makandana pale, nimewekwa hospitali na naangalia. Naambia wewe vipi? Mimi naangalia nafahamu zinanijia, nashangaa tu nguo zina damu. Nimetundikwa drip, nikasema mapigo ya moyo yafanya. Nikasema kama kufia nikafie Kyela. Nikasema jamani, nikachukua drip ile nikatunduka, nikasema naondoka, nikaanza kulia. Naenda nyumbani. Nikasema wewe umechanganyikiwa, nikasema naenda nyumbani, nimechukua drip.
Hospitali ya Kyela nilipolala hospitali ya Kyela nimelala hapa. Nafika tena asubuhi nakuta watu wawili walio hapo wamekufa, nikasema naenda zangu nyumbani. Nimetoka hospitali tu naenda Kyela. Nimefika Kyela tumelazwa pale na kuna mgonjwa mwingine alipelekwa pale. Nafika tu nimetundikwa na drip, sasa nimeingia muda ya ilikuwa muda kama ya asubuhi. Nafika pale nimelazwa namna hii, drip ya maji imetundikwa ya kwanza, naamka asubuhi nakuta vile nini? Vitanda vile. Nauliza nini? Sasa huyu amekufa na yule amekufa. Nikamwambia tayari. Nikamwambia mzee nyumbani, mimi niko vizuri kabisa, mimi niko safi kabisa. Safi kabisa. Niko safi kabisa. Nikaamka sasa, ona mzee, angalia. Niko vizuri kabisa. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Another accident ilikuwa ni gari ya Hudi. Natoka Dar naenda Mbeya. Hudi wow, ina overtake na lori. Yaani viti vinashuka. Mimi nilikuwa sijui kwamba gari inaweza kupata ajali, vile viti vya ndani vile vinatokea kwenye matairi chini huko. I never knew.
Sikufahamu.
Nikafika hatua nimetoka nikarukia dirishani. Sijui nimerukaje rukaje. Yaani unatoka barabarani kuna gari zinapita huko zingine, nimerukia dirishani. Nikakimbia ngambo ya pili, sasa kuangalia ndani na wanatoa watu wengine ni maiti, mimi nikazimia. Kuona ile gari inatoka. Lakini all the accident, I was safe.
Lakini ajali zote nilikuwa salama.
So how now I can doubt God?
Sasa nawezaje kuwa na mashaka na Mungu sasa?
How now I can doubt God?
Nawezaje kuwa na mashaka na Mungu sasa?
If God, He did all those things, the day I don't know even to pray, I don't know even to say Jesus, I don't know even to say Lord, how I can doubt God now?
Kama Mungu alifanya yote hayo, siku ambazo sikujua hata kuomba, sikujua hata kusema Yesu, sikujua hata kusema Bwana, nawezaje kuwa na mashaka na Mungu sasa?
So I don't need someone to tell me God is with me. I know God is with me.
Ninajua kwamba Mungu yuko pamoja nami.
We are waiting others to tell us that God is with us because we don't remember where we are coming from.
Tunasubiri wengine watuambie kwamba Mungu yupo pamoja nasi wakati hatujui kukumbuka kwamba Mungu alikuwa nasi tokea nyuma.
And I told you, I said, another accident, motorcycle ya pikipiki. Nimetoka nauza mitumba, nimetoka wapi huko Mbezi na begi langu nimechukua pikipiki nikimbia haraka nije Kimara. Kufika stopover hapo, somewhere stopover. Kutoka Suka stopover.
Ndio.
Sio hivyo, kuna sehemu inaitwa Machinjioni. Sema Machinjioni.
Ndio.
Yes. Kipindi cha foleni kubwa.
Kulikuwa na njia ya mkato.
Ehe. Sasa tunapita pale. Costa ikawa sababu ile foleni yake imeshona sana. Kwa hiyo ikitaka ku overtake lazima i overtake kwa haraka haraka. Ina overtake ile kwa haraka. Huyu pikipiki yuko speed zote. Na mimi naambia kimbiza pikipiki, yani nafurahia kabisa, nataka niwahi, nataka ni meet na mtu, kuna mteja kwa nataka nguo pale Kimara mwisho kwa nisubiri. Kimbia uso kwa uso, gari Costa na pikipiki. Pikipiki ikaingia chini piu, mimi nikarushwa kwenye makaravati pale, kama hajafika stop over, kuna makaravati pembeni kwa yamewekwa pembeni huko. Mimi kwenye mtaro, yule mtu kaingia na pikipiki chini kule. Akazima pale pale. Mimi kuangalia siachini hata kidogo. Nikatoka hapo nikapanda gari huyo. Sikusubiri. Pikipiki imeingia chini na mtu piu. Kwa pikipiki na mtu ndio brake ya nini? So how now I need a person to tell me God is with you.
Je, mimi nahitaji mtu aniambie kwamba Mungu yuko pamoja nami?
I need a person.
Nahitaji mtu aniambie.
I need a man to tell me God is with me.
Nahitaji mtu aniambie. Kuniambia kwamba Mungu yuko pamoja nami?
No.
Hapana.
No.
Hapana.
I have assurance.
Nina uhakika yuko pamoja nami.
He is with me. He is with me. There is no way I can doubt it.
Yuko pamoja nami. Hakuna namna ya shaka.
And I knew all the things that I went through.
Nafahamu kwamba yote niliyopitia ni yeye.
It is him. It is mighty hand.
Ni mkono wenye uweza.
He knew one day I will be his servant.
Alijua siku moja nitakuwa mtumishi wake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God. Your future is bright, but you don't need to doubt God.
Hatima yako ni angavu, lakini huhitaji mashaka na Mungu.
Remember where you are coming from. You don't need somebody to preach to you that God is with you.
Hauhitaji mtu akuhubirie kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
It's only your life can give you assurance.
Ni maisha yako yanaweza kukupa uhakika.
Your life can give you assurance that God is with you.
Maisha yako yanaweza kukupa uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
The problem, you don't remember where you are coming from.
Tatizo ukumbuke ulikotoka.
You forget what you went through.
Umesahau uliyopitia.
It's the problem of Christian.
Hilo ndio tatizo la Kristo.
That's why we are using too much energy
Ndio maana tunatumia nguvu kubwa
to convince you To tell you that God is you.
Kukushawishi, kukuambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
But ungekuwa ni mtu ambaye unakumbuka ulikotoka na uliopitia, ilikuwa ni injili tosha kwako kukuambia Mungu yuko na mimi, nachohitaji tu ni kujenga mahusiano na yeye. Tosha kabisa. Your life, the background you're coming from,
Maisha yako, vita ambavyo umepitia huko nyuma,
the battle that you went through, inatosha kuambia tu kwamba Mungu yuko na wewe.
vile vita ulivyopitia,
Unachohitaji saizi watumishi wa Mungu ni kujenga mahusiano. Tafakarini aliyo juu, Kristo aliko. God, tunahitaji saizi is to teach you how to have a strong relationship with God.
Ni kukufundisha namna gani ya kuwa na mahusiano imara na Mungu, namna gani ya kuwa mwaminifu kwa Mungu.
How to be faithful to God. Lakini inapelekea mpaka tunajaribu kufundisha kwamba how did you know that God is you? It's because you yourself you forget.
Ni kwa sababu wewe mwenyewe umesahau.
You yourself you forget.
Wewe mwenyewe umesahau.
You forget what you went through.
Umesahau uliopitia.
That's why ukipitia unalalamika. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
We are Christian.
Sisi ni Wakristo.
God, he overcome a lot of challenge in your life.
Mungu ameshinda changamoto nyingi kwenye maisha yetu.
There are some people, they died
Kuna baadhi ya watu walikufa
you to live.
ili wewe uishi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There are some people, they died you to live.
Kuna baadhi ya watu walikufa ili wewe uishi.
Moses.
Musa.
There are some people,
Kuna baadhi ya watu
they died
walikufa
because of him.
Kwa sababu yake.
Because of his star.
Kwa sababu ya nyota yake.
There are some people, they died.
Kuna baadhi ya watu walikufa.
Jesus, our Lord and Savior.
Yesu, Bwana na Mwokozi wetu.
There are some people, they died just because of him.
Kuna baadhi ya watu walikufa kwa sababu yake.
So you to be alive today, there are some people, they died just because of you.
Kwa wewe kuishi leo, kuna baadhi ya watu walikufa kwa sababu yako tu, bila wewe mwenyewe kujua.
Without yourself knowing. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
That's why rejoice every time.
Ndio maana furahia kila wakati.
God is with you.
Mungu uko pamoja na wewe.
What a challenge.
Changamoto kitu gani?
How many challenges you went through back?
Changamoto ngapi ambazo umepitia mbaya?
How many challenge?
Changamoto ngapi?
Some of you in the class you are getting zero.
Baadhi yenu darasani mlikuwa mnapata sifuri.
Now you have a life.
Sasa una maisha.
Hata waliokuwa wanapata division wao unawasaidia wewe. Some of you, you're not doing well in class.
Baadhi yenu hamkuwa mnafanya vizuri darasani,
But now you have money.
Lakini sasa una fedha.
Kwa sababu elimu darasani ni nyingine na elimu ya pesa ni kitu kingine kabisa. Praise God, hallelujah. Is it true, eh?
Je, ni kweli?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Elimu ya darasani ni kitu nini? Elimu ya dunia ni kitu nini? Kingine. Ukimaliza kule PhD unaanza hapa chekechea. Mtaani unaanza nini? Sasa wengine kwanza chekechea ndio hawataki. Anaanza maisha gani haya? Maisha gani? Huku ni elimu dunia, kule ni elimu nyingine kabisa ya darasani. Si ndio hivyo? Ukija kuna elimu nini? Yes. Unafika una PhD unapata kazi, afu bosi wako kaishia form 4. Na nitakufuta kazi. Me, I was supposed to be there. No. Huku ni kitu kingine. Huku sio maandishi, huku ni matendo. Huku sio nini? Maandishi. Na kuna wengine umeenda kwa waganga wa kijiji ni form 4 lakini ni bosi wako. Kaenda kwenye matendo zaidi. Kazama kwenye elimu ya rohoni. Wewe unamwambia mkurugenzi wa kampuni, mmiliki wa kampuni, oh, sasa boss, I don't understand because me this this. This is your boss.
Huyu ndio mkuu wako.
I leave the job. Leave the job.
Acha kazi.
Utakula udongo. Because your heavenly Father created the land.
Kwa sababu babako wa mbinguni ameumba nchi.
So you can eat them.
Kwa unaweza kula ardhi.
In order you not to disturb others.
Ili wewe usiwasumbue wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Unachimba udongo unakula sababu huu ndio ambao babako heavenly Father he give you. And a tree. Chukua majani ya kiarabu unakaa una eat.
But if you come to job with another word,
Lakini ukija kazini ni kitu kingine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But all in all, what I need you to know,
Lakini yote katika yote, nini nahitaji ujue?
uplift your faith
Inua imani yako
through remembering where you are coming from.
kupitia kukumbuka ulikotoka.
Uplift your faith through remembering
Inua imani yako kupitia kukumbuka
where you are coming from.
ulikotokea.
If you remember all the situation that you went through past,
Kama utakumbuka hali zote ambazo ulipitia huko nyuma,
now you know how much God is close to you.
sasa utajua kwa kiasi gani Mungu yuko karibu na wewe,
And you will have a strong faith
na utakuwa na imani iliyo imara
to walk in the challenge.
kutembea kwenye changamoto,
To walk in the challenge without doubting.
kutembea kwenye changamoto bila kuwa na mashaka.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi ni mtumishi wako, nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Listen to me.
Nisikilize.
Which kind of the word that King Saul used to discourage King David?
Njia gani ambayo mfalme Sauli alitumia kumkatisha tamaa Daudi?
The history.
Historia.
The history
Historia
of Goliath.
ya Goliath.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Amesema huwezi wewe kupigana na mtu kwa sababu yeye ni mtu wewe toka zamani. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Kwa kitu ambacho alitumia Sauli kuweza kumvunja moyo Daudi ni experience
Ule uzoefu
ya nani? Ya Goliath. Kwa sababu mfalme Sauli alikuwa anajua experience ya nani? Ya Goliath, lakini hakujua experience ya Daudi. Praise hallelujah. That's why I said you don't need somebody to tell you that God is with you.
Ndio maana akasema huhitaji mtu akwambie kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Ndio maana Sauli hakujua historia nani? Ya Daudi. Lakini Daudi, he knows his history.
Daudi alijua historia yake.
Praise my king, you don't know my history.
Mfalme huifahamu historia yako.
You don't know how God is on my side.
Hujui kwa kiasi gani Mungu yuko upande wangu.
You don't know how God is with me.
Haujui kwa kiasi gani Mungu yuko pamoja nami.
I was somewhere alone.
Nilikuwa peke mahali peke hakuna aliyekuwa ananiangalia.
Nobody was watching me. Nobody was watching me.
Hakuna aliyekuwa ananiangalia.
I faced the lion. I overcome the lion.
Nilikutana na simba, nikamshinda simba.
I was alone with the lamb.
Nilikuwa peke yangu na kondoo.
But I am telling you my experience.
Lakini mimi nakwambia uzoefu wangu.
You know the experience of your enemy.
Unaojua uzoefu wa maadui zako, unajua uzoefu wa maadui zako,
You know experience of your enemy. But king, you don't know my experience.
lakini mfalme hujui uzoefu wangu.
You know the history of your enemy.
Unajua historia ya maadui zako, lakini hujui historia yako.
You don't know your history. That's why there's some people in our life, they discourage us
Ndio maana kuna baadhi ya watu kwenye maisha yetu wanatukatisha tamaa
by saying, hey, yule hey, ni mchawi yule. Hey, hey. Yani unajua mtu fulani kamloga yeye. Unajua mtu fulani kamloga yeye. Hey, hey, yule yani kanae mbali kabisa. They put fear in you.
wanaweka hofu ndani yako.
Say, ni mchawi. Basi hawezi kushindana na Mungu niliyekuwa naye. That's why don't allow anyone to discourage you.
Ndio maana usimruhusu mtu yeyote kukatisha tamaa.
You must encourage yourself
Lazima ujitie moyo mwenyewe kupitia kukumbuka ulikotoka.
through remembering where you are coming from. You must encourage yourself. Your history will uplift your faith.
Lazima ujitie moyo mwenyewe. Historia yako itainua imani yako.
Your history will tell you how God big He is on your side.
Historia yako itakwambia namna gani Mungu mkuu.
Your history will tell you God is with you.
Historia yako itakwambia Mungu yuko pamoja.
Your history will give you assurance that God is with you.
Historia yako itakupa uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Your history will tell you that you walk with God Almighty.
Historia yako itakwambia unatembea na Mungu mwenye uweza.
Your history.
Historia yako.
I said one day,
Nilisema siku moja pale Mungu aliponiita,
when God called me, they said, some preacher, prophet,
wakasema baadhi ya wahubiri, nabii,
you're going to open the church here.
unaenda kufungua kanisa hapa,
Many people, they have failed.
Watu wengi wameshindwa.
I said one thing.
Nilisema jambo moja.
They have failed.
Wameshindwa.
Not me.
Sio mimi.
Why?
Kwa nini?
I know who is inside me.
Nilijua nani aliyeko ndani yangu.
Yes, they have failed.
Ndio wao walishindwa.
They have failed.
Walishindwa.
But I have assurance with the one who called me.
Lakini nilikuwa na uhakika na yule aliyeniita.
His name is Jehovah Word.
Jina lake ni Mungu Neno.
He will never change.
Hawezi kubadilika.
Powerful in his word.
Mwenye nguvu kwenye neno lake.
Faithful in his word.
Mwaminifu kwenye neno lake.
Mighty in his word.
Mwenye uwezo kwenye neno lake.
He's unchangeable and unshakable in his word. So I don't need anyone to preach to me.
Asiyebadilika, asiyebadilika kwenye neno. So sihitaji mtu yote anihubirie.
What I need in my history is telling me.
Ninachojua ni historia yangu.
He's telling me.
Inaniambia. Inaniambia.
He's telling me. He was with me.
Inaniambia.
He is with me.
Alikuwa pamoja nami.
He will be with me.
Yuko pamoja nami. Atakuwa pamoja nami.
So now they see things are moving.
Kwa sasa wanaona vitu vinaenda.
The same people, they are coming to get advice to me.
Watu wale walionikatisha tamaa
They are coming to get advice.
wanakuja ili wapate ushauri namna ya kutembea na Mungu.
How to walk with God. Praise God.
Mungu asifiwe.
The same thing to David.
Ndio hiyo hiyo kwa Daudi.
So meaning, King Saul, yes, he was a king.
Kwa maana yake Mfalme Sauli ndio alikuwa mfalme,
But he knew about the story of Goliath.
lakini alijua historia ya Goliath,
But not David.
lakini sio historia ya Daudi.
Your history will tell you how God is on your side.
Historia yako itakwambia ni kwa kiasi gani Mungu yuko upande wako.
Continue what he said.
Mstari wa 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka na kumfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
It was a new story to the king.
Ilikuwa historia mpya kwa mfalme.
So when the king, he gave David a favor
Kwa pale mfalme alipompa Daudi kibali kupambana na Goliath, ndani ya moyo wake
to fight Goliath, in his heart, he was saying, go and die.
alikuwa anasema nenda na ukafe,
Let me see what you are telling me is the truth.
acha nione unachoniambia kama ni cha kweli.
So you young boy,
We kijana,
why you proud yourself like this?
kwa nini unajisikia fahari mwenyewe kama hivi?
You proud yourself.
Unajisifia mwenyewe?
Why? You are a young boy.
We ni kijana tu.
Kwa sababu ile history ya Daudi ilikuwa ni ngeni machoni pa nani? Pa mfalme. Alafu mfalme akasema huyu ni mpumbavu mtoto huyu. Mimi namuonea huruma asije akaenda kufa, alafu yeye anasema kwamba mfalme ngoja akafe. The favor that King Saul he gave David not to overcome the Goliath.
Kile kibali ambacho mfalme Sauli alimpa Daudi sio kwa ajili ya kumshinda Goliath.
No.
Hapana.
To check
Ilikuwa ni kukagua kwamba nenda na ukafe.
and go and die. So that you may know that what we are telling you that is truth.
Nijue kwamba unachoniambia ni cha kweli.
Kwa sababu mimi ni mfalme na nina jeshi. Nafahamu huyo mtu amekuwa huko kabla yangu mimi, amekuwa akipambana. Nafahamu historia. Wewe unasema tu juzu baba baba baba. But David, he encouraged himself.
Lakini Daudi, Alijitia moyo mwenyewe.
His history, he uplifted his face.
Historia yake ikainua imani yake.
His history.
Historia yake.
Lakini wengi tunasahau tulikopitia. We forget it.
Nasahau.
We forget it.
Nasahau.
His history. Because the first preacher to David,
Kwa sababu mhubiri wa kwanza kwa Daudi,
it was a king.
alikuwa ni mfalme.
And when he preached, he discouraged him.
Na alipohubiri akamkatisha tamaa.
So the first preaching David he received
Kwa mahubiri ya kwanza aliyopokea
is discouraging preaching.
ni mahubiri ya kukatisha tamaa.
But he said, no.
Lakini akasema hapana.
No.
Hapana.
My history is the best preacher.
Historia yangu ndio mhubiri mzuri.
My history is the best preacher.
Historia yangu. Huyo ndio mhubiri mzuri.
It is true he is my king.
Ni kweli ni mfalme wangu.
It is true he is my Lord.
Ni kweli ni Bwana wangu.
But yes, you preach to me.
Lakini ndio umenihubiria.
You tell you discourage me.
Umenikatisha tamaa.
But my history is the best preacher.
Lakini historia yangu ndio mhubiri mzuri.
Is the best preacher.
Ndio mhubiri mzuri.
King send me.
Mfalme nitume.
Because even me, I have my own history and nobody knows.
Kwa sababu hata mimi na historia yangu na hakuna anayejua.
Your history is the best preacher to overcome the challenge that you are in.
Historia yako ndio mhubiri mzuri kushinda changamoto ambayo umeingia.
But most of us, we dump the history.
Lakini tulio wengi tunazitupa kwa historia zetu.
That's why when challenge come, when challenge come, we cry.
Ndio maana changamoto inapokuja, changamoto inapokuja tunalia.
The solution.
Suluhisho.
Your history will tell you.
Historia yako itakwambia.
Even if you are crying, move forward.
hata kama unalia, Songa mbele.
The same God,
Mungu yule yule
the one who see through in those days, still is with you in the time of tears.
aliyekuonekania siku za nyuma, Bado yuko pamoja na wewe kwenye wakati wa machozi.
Yes. That's why God is saying to Moses, why are you crying?
Ndio maana Mungu akasema kwa Musa, Kwa nini unalia?
Moses, Why are you crying?
Musa, kwa nini unalia? Kwa nini unalia?
I met you in the bush.
Nilikutana na wewe kule msituni.
See there in the Egypt, I was the same God.
Ona kule Misri. Nilikuwa Mungu yule yule.
I carry you in the time when they kill all men.
Nilikubeba Wakati wote wameua watu wote.
I keep you.
Nilikutunza.
I'm the same God.
Ni Mungu yule.
Now you are crying.
Sasa unalia.
You are a human being.
Wewe ni binadamu.
Cry but move forward.
Lia lakini songa mbele.
I'm the same God. There are some people they died because of you, Moses, in Egypt.
Ni Mungu yule. Kuna baadhi ya watu walikufa kwa sababu yako Musa Kule Misri.
Now you are crying.
Sasa unalia
With all that I have showed you,
pamoja na yote niliyokuonyesha,
all the army of Pharaoh,
majeshi yote ya Farao,
in those days when we were living in the house of king,
katika siku zile ambazo alikuwa anaishi kwenye nyumba ya mfalme,
what he said, Pharaoh, go kill him. He sent his army
alituma jeshi lake muue,
to kill Moses. But God, he saved Moses.
Lakini Mungu alimwokoa Musa.
So our history and today is a history of victory.
Kwa historia yetu mpaka leo Ni historia ya ushindi.
We should not declare failure.
Tusikiri kushindwa.
If you see you are empty,
Ukiona hauna kitu,
it's because of the heavy of your battle that you went through.
Ni kwa sababu ya uzito wa vita ambavyo umepitia.
It's because of what? Of the heavy, if you are going through a heavy battle, everything will left you.
Unajua kupitia vita vizito, Kila kitu kitakuacha.
Money, clothes will left you.
Nguo zitakuacha.
Everything will left you. You find yourself being empty.
Kila kitu inakuacha, unajikuta mwenyewe hauna kitu.
But don't worry.
Lakini usio na wasiwasi.
You are a victory.
Wewe ni mshindi.
Simple way.
Njia rahisi tu.
How do you know that God is close?
Unawezaje kujua kwamba Mungu yuko karibu na wewe?
How do you know that God is on your side?
Unawezaje kujua kwamba Mungu yuko upande wako?
Keep remembering where you are coming from.
Endelea kukumbuka ulikotokea.
You will know it is God who was with me.
Utajua kwamba ni Mungu alikuwa pamoja nami.
If he was with me, he is with me, and he will be with me.
Kama alikuwa pamoja nami, yuko pamoja nami Na atakuwa pamoja nami.
Kwa sababu hakuna namna Mungu akaanza kuwa na mtu akamshindia na akamwacha. Sio kawaida ya Mungu. Mungu huwa anamchagua mtu na kumshindia, huwa anatembea na yeye siku zote. You overcome many death
Umeshinda vifo vingi
without yourself knowing.
Bila mwenyewe kujua.
You overcome many death without yourself knowing.
Umeshinda vifo vingi Bila mwenyewe kujua.
Don't remove God
Usimuondoe Mungu kwa kusema Hayuko pamoja nami.
by saying he's not with me. Don't remove God by saying
Usimuondoe Mungu kwa kusema
it is not with me.
Hayuko pamoja nami.
Because of the challenge, because of the trial, because of rejection.
Kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya majaribu, Kwa sababu ya kukataliwa.
Don't remove God.
Usimuondoe Mungu.
Mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
What uplift the face of David?
Nini kiliinua imani ya Daudi?
Eh? What uplifted the face of David?
Nini kiliinua imani ya Daudi?
Is it the preaching of the king?
Je, ni mahubiri ya mfalme?
History. The history
Historia
uplift the The faith of King David.
Iliinua imani ya Daudi.
At the time that he was not even a king.
Na kipindi ambacho hata hakuwa mfalme.
He used history to overcome the enemy.
Alitumia historia kumshinda adui.
Fear is surrounding us.
Hofu inatuzunguka.
Fear is disturbing us because we don't use history.
Hofu inatusumbua kwa sababu hatuitumii historia.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
We don't use the history. That's why fear
Hatutumii historia, ndio maana hofu
is disturbing us.
inatusumbua.
If we could use the history, like David, the way he did even before being a king,
Kama tungetumia historia kama vile Daudi alivyotumia hata kabla kuwa mfalme,
we could know the value of God.
tungejua thamani ya Mungu.
There is no way and nothing can make us to doubt God.
Hakuna kitu kinaweza kutufanya tuwe na mashaka na Mungu.
But most of us, it's very easy even to kuhangaika, kuhangaika because we don't use the history.
Lakini tulio wengi, kwa sababu hatuitumii historia.
No one thing.
Fahamu jambo moja, wakati wote
All the time, Jesus, he loves you.
Yesu anakupenda.
I repeat again.
Narudia tena, fahamu jambo moja, wakati wote Yesu Kristo yuko pamoja na wewe.
No one thing. All the time, Jesus Christ is with you. That's why you don't need to die in your heart.
Ndio maana hauhitaji ufe ndani ya moyo wako.
Don't need to die.
Hauhitaji kufa.
You must be active. The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
David, he not use prayer
Daudi hakutumia maombi
to overcome the Goliath.
kumshinda Goliath.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamshinda. Ninamshinda na no.
Hapana.
He used history.
Alitumia historia.
Because the history uplifts the faith.
Kwa sababu historia yake ikainua imani yake.
Always our history uplifts the faith.
Wakati wote historia zetu zinainua imani zetu.
Sometimes we are praying because of fear.
Wakati mwingine tunaomba kwa sababu ya hofu.
Chaka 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 chaka. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Toka, toka, toka. We don't use it. We just tuna basti tena wakati mwingine maombi tunaomba kidogo, lakini ikitokea chaka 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 chaka, una change kabisa, sauti ni kubwa, louder. Majirani walikuwa wasikii ukiombaga, lakini kwa sababu ya changamoto ile, chaka kacha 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 kacha. Katika jina la Yesu Kristo nasema kabisa, naachilia damu ya Yesu, damu, damu. Something's wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Something's wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Fear.
Hofu.
Fear make you to burst.
Hofu inakufanya uwe na sauti ya juu.
Fear make you to burst.
Hofu inakufanya utoe sauti ya juu.
Afu unaamka unaangalia angalia huku na huku. Unatoka nje kidogo nyumba yako, unatoka nje kidogo nyumba yako, unaangalia angalia afu unashuka tena ndani. Ushazoea kufunga mlango na funguo, siku hizi ufunge na funguo. Kwamba kitokea chochote iwe rahisi kufungua tu kitasa na kutoka nje. Kisia. Kwamba ukitokea umefunga na funguo, likitokea na kutokea utafunguaje? Kwa hiyo unaingia ndani ufunge na mlango. Una make sure kama mlango wako haujafungwa, unafunga. Ndipo unalala. Ili kwamba anything that happen in the house iweze kuwa rahisi kufungua kitasa na kutoka nje. Most of us, why?
Tulio wengi kwa sababu gani?
Because we don't use history.
Kwa sababu hatutumii historia.
But David, he did not use prayer.
Lakini Daudi, hakutumia maombi.
He used history to uplift his faith.
Alitumia historia kuinua imani yake.
Kwa sababu hata maombi ukiomba, kama umeomba kwenye hofu, hayafanyi kazi.
If you pray inside the fear,
Ukiomba ndani ya hofu,
the prayer cannot help.
hayo maombi hawezi kukusaidia.
Praise God. If you pray inside the fear,
Mungu asifiwe. Ukiomba ndani ya hofu,
unashangaa sauti kali, lakini nothing happened. Because even devil knows huyu anayeomba hapa ni hofu. Huku unafanya tu tu, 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 moyo. Because you pray inside what? The fear.
kwa sababu umeomba ukiwa na hofu,
Lakini ukiomba nje ya hofu, you will see the victory. Hata maombi yako yanakuwa yanaeleweka. Lakini kwenye imani, ukiomba nje ya imani, ukiomba nje ya imani na ukaomba ndani ya hofu, the same time,
muda huo
naachilia moto na damu na damu na damu na damu na moto na moto na moto na moto nafukuza na nini katika jina la Yesu Kristo imeandikwa. Yaani unachanganya vitu hapo. Haieleweki, unatuma moto, unatuma damu, unafanya nini, haieleweki. Na upanga unaunganisha juu humo ndani. At the same time, vagrant prayer. Damu na moto, vinakuwaje damu na moto humo ndani? How? At the same time. Una attach vitu. Prayer lazima iwe na mtiririko. Kama ni damu, use blood. Kama ni fire, use fire. Sasa wewe naachilia damu na moto na moto na moto na damu na moto na moto na moto. Ueleweki damu na moto what? Which is specific you want God to operate?
nini kitu pekee unataka Mungu atumie kufanya?
Which is specific you want God to use? Damu na moto, damu na moto vinachanganyika humo ndani. Na upanga unauchanganya na upanga. It's a vagrant prayer.
Ni maombi yasiyopangiliwa
Kwa shetani anasema amepaniki. Shetani anasema huyu amepaniki. Unashangaa ndo anakuja karibu namna hii. Na moto na damu na moto na moto katika jina la Yesu Kristo. Na moto na moto na moto imeandikwa na kwa moto kwa damu na nini? Moto wa Elia. Sasa ieleweki moto wa Elia, moto wa Roho Mtakatifu, vagrant. Inside the fear.
ndani ya hofu.
Yaani moto wa Elia unauchanganya, moto wa Roho Mtakatifu unauchanganya na damu ya Yesu Kristo at the same time. Afu utakuwa ni kabibi tu kajani kachawi kabibi tu unakachanganya vitu vyote hivi. Yaani wala sio jini, Wala sio jini, yaani kabibi tu unakachanganya vitu vyote hivi. Wala sio shetani. Biblia inasema walimshinda shetani kwa damu na kondoo. Kubwa lao lenyewe. Sasa wewe kabibi unakachanganya na damu ya Yesu Kristo, unakachanganya nini kabibi? Unachanganyia upanga, unamchanganyia moto wa Elia, unamchanganyia moto wa Roho Mtakatifu, unamchanganyia damu ya Yesu, vitu vyote vinne. Sasa Mungu yeye anasema sasa kitu gani mtoto wangu unataka? What? Vinagongana. Aende nani? Na ukiwa unaomba unaona kama hadi mwili unazidi kusimuka, unafungua mlango unatoka nje. Kwa sababu inabidi ujiongeze sasa. Inabidi ufungue mlango sasa utoke kwanza nje. Ili uweze kujiongeza. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
I assure you, God is with you.
Na kuhakikishia Mungu kwa pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu kwa pamoja na wewe.
In the time you are in, in the time you are in, God is with you.
Wakati uliopo, wakati ulioingia, Mungu yuko pamoja na wewe.
The place you are, God is with you.
Mahali ulipo, Mungu yuko pamoja na wewe.
In the challenge you are in, God is with you.
Kwenye changamoto uliyomo, Mungu yuko pamoja na wewe.
In the challenge and trouble you are in, I here to tell you, God is with you.
Kwenye changamoto na matatizo uliyoingia, niko hapa kuambia Mungu yuko na wewe.
God Almighty, the mighty God, the one who created you, is with you.
Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye uwezo aliyekuumba yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe.
Is with you. So you don't need to doubt God.
Usiwe na mashaka na Mungu, atakuonekania kama alivyokuonekania katika siku za nyuma.
He will see you through. Like the way he see you through in those days, He is with you.
Yuko na wewe.
This is the way of knowing
Hii ndio njia ya kujua kwamba
God is with me.
Mungu yuko pamoja nami.
Remember where you are coming from.
Kumbuka ulikotoka.
Remember where you are coming from.
Kumbuka ulikotoka.
Very important.
Muhimu sana.
It will help you.
Itakusaidia.
Our future is very bright.
Hatima zetu ni angavu sana.
Where we are going is bright.
Tunakoelekea ni angavu.
We should not allow these small things
Tusiruhusu hivi vitu vidogo
to pull down our faith.
kushusha imani zetu.
Even if we are in pain, let us use our background
Hata kama tuko ndani ya maumivu, acha tutumie ule msingi wetu wa nyuma
to uplift our faith.
kuinua imani zetu.
Even if we are in trial,
Hata kama tuko ndani ya majaribu,
let us use our history
acha tutumie historia zetu kuinua imani zetu.
to uplift our faith. Because nothing we can overcome and there's no way we can see God out of faith.
Hakuna namna tunaweza kumuona Mungu nje ya imani.
No way.
Hakuna namna.
We don't know about tomorrow,
Hatujui kesho,
but we know the truth about where we are coming from.
lakini tunajua vizuri kule tulikotoka.
We have the true story about where we are coming from.
Tuna historia ya kweli kwa habari ya kule tulikotoka.
Is it true?
Je, ni kweli?
Is it true?
Ni kweli.
You don't know about tomorrow.
Haujui kesho.
Yes.
Ndio.
You don't know.
Hujui.
But truly you have a true story about where you are coming from.
Lakini kweli una historia ya kweli kwa habari ulikotoka.
About where you are coming from, you know it.
Kwa habari ulikotoka, unajua.
You can tell someone, I want this.
Unaweza kumwambia mtu, Nilipitia hii.
I want this.
Nilipitia hiki.
Use your history to uplift your faith.
Tumia historia yako kuinua imani yako.
Use your history
Tumia historia yako
to uplift your confidence.
Kuinua ujasiri wako.
Use your history.
Tumia historia yako.
You will see yourself
Utajiona mwenyewe
in every challenge,
katika kila changamoto
seeing the victory.
unauona ushindi.
Why?
Kwa nini?
To overcome the challenge, it takes you to have a strong faith.
Kushinda changamoto na kuchukua kuwa na imani iliyo imara.
And how can you have a faith
Na unawezaje kuwa na imani imara kama umesahau ulikotoka?
if you forget where you are coming from? Because God has teach us today
Kwa sababu Mungu ametufundisha leo
that David, he used the history to uplift his faith.
kwamba Daudi alitumia historia kuinua imani yake.
He used his history to uplift his confidence.
Alitumia historia yake kuinua ujasiri wake.
Nothing we are going through for no reason.
Hakuna chochote tunapitia bila sababu.
Nothing we went through for no reason.
Hakuna chochote tulichopitia bila sababu.
Everything that we are going through,
Kila tulichopitia
there is a reason.
kuna sababu.
But in every reason,
Lakini katika kila sababu, katika kila majira,
in every season, God is great.
Mungu ni mkuu.
In every season and every reason,
Katika kila majira, katika kila sababu,
God is great.
Mungu ni mkuu na kamwe hawezi kubadilika.
And he will never change. Your history
Historia yako
will uplift your faith.
itainua imani yako.
Your history will uplift your confidence.
Historia yako itainua ujasiri wako.
Will make you to have a strong confidence.
Itakufanya uwe na ujasiri ulio imara.
Where you are going, you don't know.
Unakoelekea haujui.
It takes you to have faith today.
Inakuchukua kuwa na imani leo.
It takes you to have a confidence today.
Inakuchukua kuwa na ujasiri leo.
Because we don't know we are going to faith or to meet with what in
Kwa sababu hatujui tunaenda kukutana na kitu gani huko mbele.
We don't know.
Hatujui.
We know about today we are in the church.
Najua leo tuko kanisani.
We know tomorrow we are going to meet with.
Hatujui kesho tunaenda kukutana na kitu gani.
You may meet with something that can kill your faith.
Unaweza kukutana na kitu ambacho kinaenda kuua imani yako.
You may meet with something that can chase you out from the church.
Unaweza kukutana na kitu ambacho kinaweza kufukuza kanisani.
You may meet with something that can remove from Christ.
Unaweza kukutana na kitu ambacho kinaweza kuondoa kwa Kristo.
You may meet with something that can make you to live even in Christ.
Unaweza kukutana na kitu ambacho kinaweza kufanya umwache hata Kristo.
But we know where we are coming from.
Lakini tunajua tulikotoka.
Our history carry the truth of God.
Historia zetu zimebeba kweli ya Mungu.
And I said our history carry the truth of God.
Nimesema historia zetu zimebeba kweli ya Mungu.
Our history carry the truth that God is with us.
Historia zetu zimebeba kweli kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
Our history can give us assurance
Historia zetu zinaweza kutupa uhakika
about God.
kwa habari ya Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
A best preacher, the one who can tell God is with you,
Mhubiri mzuri ambaye anaweza kuambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ni historia yako.
is your history. Is the best preacher.
Huyo ndo mhubiri mzuri.
He can tell you
Anaweza kukuambia
that God is with you.
kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
He can make you to live without doubting God.
Anaweza kufanya uishi bila kuwa na mashaka na Mungu.
How many you went through in your life, sir?
Mambo mangapi ambayo umepitia kwenye maisha yako?
Many things.
Many things.
Yeah.
Who helps you?
Nani alikusaidia?
God.
Eh?
God himself.
Are you going to doubt God in your life?
Je, utakuwa na mashaka na Mungu kwenye maisha yako?
No.
Said no.
Nasema hapana.
Path a lot of things.
Nimepitia vitu vingi.
I have faith with God.
I have faith with God
Sema nina imani na Mungu
because I went through a lot of things.
kwa sababu nimepitia mambo mengi sana.
The sir you are seeing here,
Baba unayemuona hapa,
when the day he came here,
siku alipokuja hapa
they carry him.
walimbeba.
Hospitali imeshindikana. They carry him.
Walimbeba.
Is it true?
Je, ni kweli?
It is true.
It is true.
Yeah.
You lose even hope.
Yeah.
Ulipoteza hata tumaini.
Ni kweli mama, eh?
Ni kweli da.
Alipoteza tumaini kabisa.
Ndiyo.
Lakini leo
Leo yuko mzima.
I have faith with God.
Ana imani na Mungu.
Lose even hope.
Alipoteza hata tumaini.
Sasa for what I went through,
Sema kwa kila ambacho nimepitia
and God, he helps me.
na Mungu akanisaidia, nawezaje kuwa na mashaka na Mungu?
How can I doubt God now? I have faith in God.
Nina imani kwa Mungu.
I faced a lot.
Nimepitia mengi.
I cannot doubt God.
Siwezi kuwa na mashaka na Mungu.
And I have faith with God.
Na nina imani na Mungu.
Praise God. Hallelujah. I cannot doubt God.
Mungu asifiwe. Siwezi kuwa na mashaka na Mungu.
And I have faith in God.
Na nina imani kwa Mungu.
So now anything can come in my journey.
Kwa hiyo chochote kinaweza kuja kwenye safari yangu.
No more fear.
Hakuna hofu tena.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
What you are going through,
Unachopitia
you will overcome
utakishinda
through remembering where you are coming from.
kupitia kukumbuka ulikotoka.
Most of Christians, we know more the history about devil
Wakristo walio wengi wanajua sana historia kwa habari ya shetani na wachawi,
and the witchcraft, not about God.
sio kwa habari ya Mungu.
It's a danger.
Ni hatari.
That's why we are looking for things,
Ndio maana tunaangalia vitu,
the thing that cannot help us,
vitu ambavyo haviwezi kutusaidia,
temporary things.
vitu vya muda tu.
Haimaanishi kwamba ukiponywa leo hauwezi kuumwa tena. Is it true?
Je, ni kweli?
Ukiombewa ukiponywa hauwezi kuumwa tena? Eh?
Unaweza ukaumwa tena.
Unaweza kuumwa tena.
Ndio.
Kwa nini? Ukiombewa ukapona hauwezi kuumwa tena kwenye maisha yako.
Naomba tu baba, kwa sababu kila wakati kwenye majaribu.
Every day you are in trial.
Kila wakati tuko kwenye majaribu,
And through different trial,
na kupitia majaribu ya aina mbalimbali
God is showing himself
Mungu anajionyesha mwenyewe
still is with us.
kwamba bado yuko pamoja nasi.
Through what? Going trial.
Kupitia nini? Kupitia majaribu.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.